Tuingie ndani.
Zoom in. Na ujichunge, hata ikikuja usiruke nyuma.
Na usirudi nyuma.
Ukitaka kuruka nyuma uniambie nichukue kamera uruke.
Hata sasa shida hatujui shimo inaenda wapi.
Yeah. Ingine we don't care.
Ni manufacturing bado inaenda kwa shimo moja. Si ati inaenda pale.
Oh.
Ngoja ngoja nikuonyeshe.
Pato songa nyuma. Songa nyuma.
Ngoja. Haya, shika.
Toka hapo utamwagiwa. Ndio sababu nimechukua kamera, songa kule bana.
1 2 3. Haya, iende, wacha.
Ungeenda huko hivi. Haiwezi.
Wewe ambie hiyo sasa wakuja wamwage hii.
Wako wapi mkubwa atushike hii kitu? We nani? Kuja. Kujeni wazee.
Wewe kuja mwage hii.
Nimefanya mchanga.
Wewe kuja hii.
Sasa. Demu ya mkubwa amalize.
Wacha iende.
Sasa
Mtu mmoja ingia kwa magari mingi.
Wewe afisa, igeni.
Utaangusha na miguu wewe sasa.
Wewe, igeni.
Simu yako picha yake inakuwa mzuri. Ah. Pia inasaidia.
Wewe twende hiyo drum kubwa.
Mm.
Hii ni moto.
Wacha nikwambie.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Mr. Samuel K. Boit, Head of State Commendation at the County Commander Nakuru. I would like to welcome you to this area of Kibera within Rhonda. Following yesterday illegal demonstration on the high fuel demonstration, we found that most of the demonstrators within our area of jurisdiction were bearing drunk. They were acting as they were under the influence of a certain substance. We did analyze and collected intelligent information, which have really yielded into a positive identification of what we were suspecting. This afternoon, our officers who were on operations or who was monitoring the progress or the post illegal high fuel demonstration, it led us into Kibera area, which is one of the notorious areas within Nakuru County. We entered into one of the house belonging to one gentleman known as James Karuko, alias Karush, where officers entered and found as a semi-factory distillation of Chang'aa, where we found the distillation of Chang'aa was ongoing. Search was conducted within the compound, and we found a whole duck which has been cemented within the compound, where 32 jerrycans of 30 liters each of pure ethanol, making a total of 960 liters of purely ethanol. Yes, by By jerrycan. 30 liters each, comprising of 32 jerrycans, amounting to 960 liters of ethanol. Further, search was conducted where about 18 36 jerrycans of 30 liters of Chang'aa was confiscated, amounting to 180 liters of distilled Chang'aa. On furthering the search, it yielded us of recovery of 13 drums of 250 liters each of molasses, and also 30 liters jerrycan of 37 pieces, and jerrycans of 20 liters, 6, amounting to 4,480 liters of molasses, which is equivalent to 4.48 of molasses, and some apparatus, distilling apparatus. We have come to establish that this is the main supplier of the illegal brews within Nakuru County. I would like to appreciate my officers for having collected intelligence information, acted upon, and arrested three suspects. The three suspects will be arraigned before the court of law when the investigation is complete. I would like to warn people who are participating in such illegal activities, their days are numbered. They should either cease doing it or we will deal with them in the manner that befits our operations. Nataka kuwaonya hao watu ambao wanaumiza vijana wetu kukorokea pombe haramu na kwa njia mbaya, kwa nia ya kutafuta pesa. Haki, tutapambana, tutapambana mpaka mwisho. Hatutakomesha operesheni kama hii. Kuna wengine ambaye bado wanaendelea na hii biashara, nawaonya muache, ama sheria itawakamata. Ukiona vitu kama hizi, ukweli vitu inavinjwa, mtu anakorokea sumu watoto wetu, vijana wetu. Ndio maana wanapiga magari ya wenyewe. Mtu mtoto mdogo ambaye amekunywa vitu mbaya anaingia kwa barabara, hana gari, anapiga gari ya wenyewe, anachoma magari ya wenyewe juu ya pombe haramu kama hizi. Vijana nawaonya, msiwatumiwe, muko na maisha saa zijazo, so chungeni hali yenu ya maisha. Bana kunyweni vitu mbaya kama hizi, itaharibu maisha yenu. Wengine wameshinda kufanya jukumu lao ya manyumbani. Tuachane. Nawaonya nyinyi haramu ambayo mnaleta hii ethanol Nakuru, either muache ama tupambane na nyinyi vilivyo. What I can say, you can see the area, you cannot suspect such activities, illegal activities are taking place in this compound. You see the compound is well constructed. It has a high perimeter wall that it is hardly, you can hardly detect this is an area where such activities of illegal alcohol is being made or is being prepared. Kitu ya maajabu katika ile upekuzi wetu tumepata kitabu ambaye iko na majina ambayo wamewahi kukuja katika hii mahali. Kuna hata visitors book ambayo iko watu fulani, hata ni machafu nimeangalia, hata wahubiri wako wamekuwa captured kwa hiyo kitabu. Kuna kitabu kingine ambayo hii niko naye hapa iko na majina ambaye ingine hata inahusiana hata na ofisa wangu. Nataka kuwaonya ofisa wangu ama ofisa wenzangu, hii tabia ya kuchukua returns na kuandika majina zenu, ukweli hiyo sio haki. Kwa nini ucondone crime? We are colluding with these bad elements to destroy the society. I want the officers, let us go and analyze these names. And if we find that you are among those who have captured in the book, necessary action will be taken against you or against them. Thank you.
How many names of officers you have maybe come across?
I can't tell how many. There are quite a number. There are quite a number of names which have been written. Some even I have seen they are taking on credit. And some of the names include the names of the customers who are being given the illegal alcohol or the alcohol to supply, and their names and the amount which has been the amounting the sale of alcohol is indicated in the book. Thank you. Anataka kusahihisha jambo ambayo tulisema vitu ama pombe ambayo ilipatikana ilikuwa molasses. Nataka kubadilisha ni kusema kwamba yale ambayo tulikuwa tumesema molasses ni kangara. Kangara lita 4,480, 4,480 liters of kangara was destroyed, and which is very harmful to the society. And I would like to thank the intelligent information from the members of public who gave such information. Asanteni sana.
Unajua hata ikienda ni kama iko na drainage. Sasa hii ikienda unaona vile ina flow vizuri. Haiwezi jaa.
Inaenda kwa mto.
Ni kama ndio kazi nzuri imesaidia. Si hata hapa ndani kuna drainage.
Hii ni mto.
Hizi
Naambia huyu kijana wasipochunga watakufa. Hii itaua wao.
Wallahi.
Sisi kuchomea pombe kwa magazeti ama TikTok.
huyu msiende nikiwa peke yake.
Eh?
Hiyo visitors book unafaa msign after 3 months, after 3 months.
Eh? Hii ni total destruction. We nani?
Huyu anaweza kuwa
We chukua hiyo. We wacha hiyo, chukua kwanza hiyo. Hiyo unaona hiyo vitu ni mingi.
kama kuna jirani kitu.
We fungulia kwanza pigu atoe.
Hapo wakuje watutolee hii mitungi.
Fungulia pigu.
Hapa.
Ndio atoe.
Weka sweta.
Hata bibi yake alimtoroka wakati nasikia anasumbua.
Kuja.
Eh?
Kumbe sisi mabibi ni hatari.
Naona hiyo ni gamu afande, ni sukari.
Eh?
Najua ukikanyanga ni sukari imeshika.
Si ni sukari.
We, hiyo mtungi
Tulikuwa
Molasses.
mnasongesha mkimwaga hapa.
tunamwaganga huko nyuma, sasa tunanyang'ana
Hii sasa, hii mimi natoka kwenye pombe inatengenezwa.
Sawa sawa.
Hii si molasses. Molasses ni ile yenye iko ule mzito. Wakati hii ameweka ndani hiyo unga, hii kangara.
Eh, ni kankara.
Oh, haikuwa.
Hadi ile unaona ile yeast ilikuwa pale nyuma madamu alitoka akapeleka hiyo ni ya kuchanganya pamoja, zinaitwa fermentation, ndio iende pale
Tumeweka.
So hii ni
haitaanguka.
Kwa vitu nyuma. Usukume. Ni nini wewe mzee?
Na hata kuna hapa drainage nyingine yenye
Sukuma.
Madam.
Watu mnajifanya huyu kwani mnafanana?
Tumeweka iko
Wewe sukuma. Wewe kuja saidia mwenzako kusukuma.
Asikume.
Kuna mahali kuna kuchimba huko.
Wewe angusha.
kuna shimo ndani ya ya drainage.
Unaona ina nini haitoki kabisa.
Hii
Hii ni kai inaingia kwa mitaro.
Wewe iko shimo inaenda.
iko kwa shimo na hiyo shimo haiko nje.
We. Anda.
Kwanza na hii niko kwa mlango hiyo.
Eh?
Toa hizi mamitungi.
Tutamaliza kabisa.
Sorry officer, sorry, sorry, sorry.
Oi, chunga chunga usiingie kwa maji.
Mwaga. Wezi mwage.
Sukuma watu wawili bwana. Mwaga.
Kuja panda.
Ndio hiyo ile inakuja. 1 2 3 go.
Mwaga.
Mwaga bana wewe.
Hizi zibutu zinajifanya.
Angusha wewe.
Sukuma.
Sukuma. Sukuma.
Afande tunga, afande toka.
Nini kakara?
Kangara, umesema
Hadi kitu kuangusha ina shida hapo. Angusha tu hivyo.
4 4 4 4 4,480.
Piga tu force moja once. Acha kumwagia hapo eh. Kanyanga. Nanyi mko na gumboot kabisa.
Hiyo tu ya Kangara kwa sababu eh
Angusha. Angusha si ati una roll. Angusha, angusha.
tutarudia tu kidogo kwa dakika tu 2, hii pia Kangara tu yote.
Hii kitu inaweza angusha Kenya Angusha. Angusha kwenda.
Mjua je mtungi yo we, amana hiyo kile.
Angusha ingine.
Ilikuwa na mtoto. Na mtoto. Iko sasa Samia.
Yes, how are you? Members of the press. Sasa huyu mzee historia yake ni kwamba kitambo alikuwa ni ICC. Na ndio unaona he expressed himself easily that anakuja hapa. Nafikiri ni kama na hata hii mlango ilikuwa rahisi. Hata mimi sijaingia hapa. Leo sisi. Lakini sijaingia wapi? Sijai hata kwa sisi na kufunguliwa nayo si ngumu. Easy. So unapata yeye akawa sasa ana kufanya chini. Rahisi rahisi, lakini yeye alikuwa na license. Hata anaweza toa hapo nayo, lakini sasa siasa yeye naye sasa kama ana
Sasa ninafanya saa hii bila license.
Sasa hiyo sasa hapo ndio aliuziwa.
This is wonderful. This is not the factory.
Sasa history. Sasa as you can see the premises ilikuwa sasa yeye akaanza hii
Hakuna hii.
So this is ethanol.
locally.
Hii ni chang'aa.
Hii ni chang'aa.
Chang'aa.
Chang'aa zote.
Hii ni ile zimetoka walikuwa washa.
So wapi ile shimo?
Ndio ile huko afande.
Sasa hiyo sasa
Madam, kuja angalia hali yako.
Yes sir. Hii ni area Moshira afande. Ndio inanileta America mimi nilikuwa.
This is now.
Huh?
Wapi ta?
Wapi Meja? Yule anajiita Meja.
Tuambie what is Tunataka afande.
How can you capture?
Nataka tujue, tuingie tujue kama ingawa ni
Si ndio? Sasa
sasa hii ni
wewe ni mwenye
Mwenyewe ndio mimi nilikuwa napeleka hospitali ndio nimemleta.
Wewe ingia hapa ndani toa. Ingia.
Mnaingia aje?
Wewe unaingia namna gani? Toa kofia. Na usijaribu kumwaka uone vile itakuwa.
Gule toa mtungi moja tuone nini?
Toa. Hii mitungi ziko hapo. Pande ile. Now, yes. Good. That's one. Toa. Toa zote. Leta kofia. Na ujaribu. Leta kofia tushike. Zote. Na imagine mimi nitakuja. Yes.
Hii ni kama chang'aa. Hii ni chang'aa.
Wewe toa zote, mimi nitakuja ndani.
Fungua moja tuone.
Fungua moja.
Wewe umechoka? Meja.
Na ujue mimi nakuja.
Fungua moja, fungua moja. Fungua moja tuone.
Yes.
Endelea naye, pambana naye kule ndani.
Toa zote my friend. Nikiingia nikose.
Hii inaweza kuwa ni
Wewe ni chang'aa ama ni ethanol? Pure ethanol.
Chang'aa ilikuwa imefichwa huko kwa manyumba huko.
Sio chang'aa, hiyo ni ethanol. Ukitaka kuweza
Chang'aa inakuwa inanuka. Chang'aa nazo inanuka.
Yeah, exactly. Chang'aa inakuwa inanuka.
Toa zote my friend.
Chang'aa, it might smell. Hiyo sasa chang'aa mpaka ismell.
Hii ni ethanol.
Ethanol. Ethanol sasa
Hiyo ni ethanol.
Ethanol ndio kufungua ni smell. Lakini chang'aa imekaa mingi yaani ukifungua kila mtu kama ukiinua hivi. Ethanol inakuwa
Bado?
Toa my friend, mimi najua there are 74.
Changamuka.
Faster, faster, faster. Usipofikisha 74 unaingia mwenyewe.
Usipofikisha 74 unaingia.
Inua juu. Tunasoma vyumba vya chini kwa chini.
Weka, weka, weka hiyo.
Kisima cha Kiningi.
Inua suit.
Hizi zote officers itaenda.
Haishi. Ni 74.
74.
Mpaka lori ikuja sasa. Ifika 74. Inua.
Iko chini.
Iko chini inaenda.
Underground. Kwa. Atafutia mimi driver Kioko lori ikuje ibebe hii mzigo yote hapa.
Straight away, to Rhoda. I think you'll be directed further by Charles here, sawa?
Sasa kama siwe mwisho ya
Yeah, we are making arrangements straight away, sawa.
My friend, ukikose kupiga 74, mimi nakuja mwenyewe natakuwa.
Inua.
Muziki hapa?
Nasema bila 74 mwenyewe unajipeleka ndani.
Isipofika 74.
Ni wapi hapo? Kuja hapa, kuja, kuja, kuja.
Usiachilie watu. Usikae mbali na wao.
Oh, kibato keng'alal baadaye. Keng'alal baadaye. Kimi biik alak
Niaje?
Kuna industry.
Tena leo tuko na wewe.
Tuko hapa tena.
Sawa.
So unaenda unapata kasufuria kadogo kumbe hapa
Wameweka mawe ya kukalia.
kuna industrial production. Iko inangojea tu. Unaona ndio hiyo imecondense sasa, imetoka kwa maji na kuja kwa condensation. Unaona sasa, hapana, hii imecondense distillation.
Oh.
Distillate hiyo
Hii ni distillation. Kama ulifanya chemistry ndio hiyo.
Utaelewa.
Unajua inatoka pale ikuwa moshi.
Mwenyewe patikana. Mwenyewe patikana.
Mwenyewe kwa hapa. Amekuja. Utaona.
Amekuja.
Ako hapa.
Hiyo ni
Ndio mzee wa green.
ndio naienda secretly. Alikuwa anajua ni kama RPC Arati, RC Mohamed, sijui na huyu ikifika mahali mtenda anataka kupiga hadi askari wenye kwa nje.
Unapata
Sasa ametumwa na kumbe ameshindwa account sasa. Sasa akifika mahali ameambia mkuu yeye ndiye anasimamia Kenya yote security.
Oh, kudanganya.
wewe Pablo, hii vitu watu wakitoa wanaweka wapi?
Hii hakuna mzuri. Akikata kikiumana ndio alijua ni kubaya.
Sangara inaenda wapi? Inakimwagiwa hiyo mashine.
RC akasema bebeni hawa watu hadi Nakuru.
Hiyo mashimo iko pale. Hii Inaenda sio jiko afya hii.
Wamekaa hapa Central 3 weeks. Ni ile sasa unaonekana ile unaangalia ile nguvu yenye mtu anayo na authority yenye mtu anaongea nayo, unajua huyu anajua registry yote, anajua tu ana askari kawaida, atapigia mdosi tokeni hapa.
Hii maji ya kukula. Ile mafula. Kula. Na inaenda kitambo ilikuwa inatoka mpaka Unaona sasa hata maji
Lakini hapana akapata kumbe.
hii
Mama.
Unaweza fikiria ni samaki umeweka hapa. Unaweza fikiria by that sasa unafikiria kuwa ni samaki.
Hata kuingia.
Ni kama ime huu ni moto imekuwa kidogo. Unajua sasa mpaka ikuwe steam ndio inachemuka ni steam.
Najua hapa mmesimamisha kazi, mmesimamisha reli.
Hicho naweka.
Lazima ijae mita